Bwana uwe pamoja nami katika taabu yangu. Nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu. Mungu wangu, Baba wangu, nitakaye wangu, nitakayemtumaini Mungu, nitakayemtumaini Mungu wangu, Baba wangu, nitakayemtumaini, Mungu nitakayemtumaini.
Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tena katika tafakari yetu Dominika hii. Tupo katika Dominika ya 4 ya kipindi cha Kwaresma cha mwaka B, Dominika ambayo inafahamika kitaalamu kama Laetare na nyingine Dominika ya furaha au Jumapili ya furaha. Katika Dominika hii tunaalikwa kutafakari Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 3 mstari wa 14 hadi wa 21. Na kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata kumtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwanawe ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuamini jina la mwana pekee wa Mungu. Na hii ndiyo hukumu, kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa. Bali yeye atendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika Mungu. Neno la Bwana. Wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Kama nilivyosema awali, tupo katika Jumapili ya 4 ya kipindi cha Kwaresma, ambayo pia inaitwa Jumapili ya Laetare au Dominika ya Laetare, kwa maana ya Jumapili ya furaha. Laetare ni neno la Kilatini linalomaanisha furaha. Tufurahi kwa sababu gani? Tufurahi kwa sababu Pasaka ipo karibu, wokovu wetu uko mlangoni. Hebu tuharakishe basi kuandaa mioyo yetu vizuri kwa ajili ya kufanywa upya kwa tukio hili la wokovu ambalo Yesu anatoa maisha yake kwa njia ya mateso na kifo msalabani na kutukomboa kwa kufufuka kwake. Jumapili hii tunasoma sehemu ya hotuba ndefu ya Yesu kwa ndugu Nikodemo. Nikodemo aliamua kwenda kwa Yesu kwa sababu yeye mwenyewe mbali ya kuwa na ujuzi mkubwa wa mambo, lakini alihisi kwamba angeweza kujifunza kitu ambacho hakijui kwa Yesu, na alikuwa ana swali ambalo ni la moja kwa moja kabisa ili kumwezesha kujua Yesu anasema nini kuhusu hilo, naye apate kujifunza. Kuna kitu ambacho kwa kinakosekana katika ujuzi wake, na hivyo alimwendea Yesu ili aweze kujifunza. Yesu anamwambia kuwa anachokikosa ni kuzaliwa mara ya pili. Kile kinachokosekana katika utambuzi wake wa mambo au ujuaji wake wa mambo, kinachokosekana katika elimu yake ni kujua kwamba anapaswa kuzaliwa mara ya pili. Mwaliko huu anapewa kila mmoja wetu kipindi hiki cha Kwaresma, ili Kwaresma hii na Pasaka itakayo kuja mwishoni wa mwezi huu tuweze kuzaliwa upya, tuweze kuwa viumbe vipya, viumbe ambavyo vinapenda kuishi katika mwanga na sio katika giza, vinapenda kuongozwa na nuru na sio na giza. Ni habari njema kwa kila mmoja wetu, nafasi ya kuanza upya tena kwa kujiamini na kuwa na uhakika wa yale yajayo, kuwa na uhakika kwamba maisha yetu yanaishia mbinguni kwenye uzima wa milele na sio kaburini. Kifo ni sehemu tu ya kupita ili kuelekea uzima wa milele, na Yesu Kristo atadhihirisha hilo kwa kifo chake na kufufuka kwake, kutujulisha kwamba kuna maisha baada ya kifo. Ishara ya Ukristo kwa kawaida Ni ishara ya msulubiwa, yani msalaba, sio ya Yesu aliyefufuka. Ishara yetu sisi wa Kristo sio ya Yesu mfufuka, bali msalaba. Katika msalaba huo vinawakilishwa vitu vyote: mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tusisahau hilo, kwa sababu ni msalabani tu ambapo ndipo alipoonyesha kipimo cha upendo wake wa kupitiliza. Kabla ya kusulubiwa, tunapaswa kujiuliza, je, Yesu alitupenda kiasi gani? Na sio aliteseka kiasi gani? Tunapoona msalaba ni ishara ya jinsi alivyotupenda. Lakini pia msalaba unakuwa kwetu kama alama ya wokovu, alama ya kupona. Ndio maana tunaalikwa kama waliofanya Wayahudi kwenye Agano la Kale, walimtazama nyoka aliyetundikwa katika mti. Sasa tutamtazama Yesu Kristo aliyetundikwa katika mti kwa dhambi zetu, lakini akapata kutukomboa. Kupenda msalaba ni sio kupenda mateso, bali ni kupenda wema wa Mungu mpaji wa uhai. Kwani tunasoma, kwa maana Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu anayemwamini asiangamie, bali awe na uzima wa milele. Mungu hakumtuma mwana wake ulimwenguni kuhukumu ulimwengu, bali ulimwengu upate kukombolewa katika yeye. Msalaba unatukumbusha upendo huu mkuu ambao Mungu ametupenda nao, kwa sababu ni upendo usio na kipimo, ni upendo wa kupitiliza, ni upendo ambao kila mmoja anapaswa kuwa nao kwa ndugu yake, japo si rahisi. Mungu hakwepi msalaba, bali anautumia ili kutukomboa kwa njia hiyo. Mungu hatukomboi kutokana na mateso, bali anatukomboa katika mateso. Yaani kupitia hayo mateso Mungu anatukomboa tutoke kwenye hayo mateso. Sio vizuri kusema kwamba Mungu anahitaji mateso ili kutukomboa. Hapana. Mungu kwa kutuona katika mateso anatukomboa. Japo kwa kufanya hilo inabidi yeye mwenyewe aingie katika hali yetu ya mateso ili kuweza kutukomboa. Wazee wamezoea kusema kile ambacho hakiui kinaimarisha. Ili kumfafanua Yesu, tungesema ikiwa utaruhusu Yesu akupende, hata kama kuna kitu kinachokusababishia mateso, hakiwezi kuondoa maisha yako au uhai wako kweli kweli. Yaani kwa maana kwamba Yesu atakuimarisha, Yesu atakuinua. Kwa kumtazama Yesu aliyetundikwa juu ya mti kwa makosa yetu au kwa dhambi zetu, huyo atakukomboa, huyo atakupa uhai. Mara nyingi tunapendelea kulalamika sana juu ya maovu ya ulimwenguni, kulaani ulimwengu, hata kujitenga na yale ya ulimwengu kwa dhana kuwa ni mambo mabaya. Na hatukosei labda, kwa sababu kuna mengine kweli tunapaswa kujitenga nayo. Lakini malalamiko yetu juu ya maovu wakati mwingine yanafunika uwezekano wa kuona yale ambayo ni mazuri, yale ambayo ni ya mwanga. Umeona? Kwa hiyo tunapaswa kwamba kuhakikisha kwamba yale mabaya ambayo tunayapata katika maisha yetu yasifunike yale mazuri. Tunatumia nguvu nyingi kuangalia yasiyofaa. Tunaangalia yale mambo ambayo yanatuendea vibaya kwa jicho kali kweli na kulia au kulalamika. Hatuitazami nuru, hatuangalii yaliyo ya chanya katika maisha yetu. Tumepofushwa na giza la kile ambacho ni hasi au kibaya katika maisha yetu. Tunapoangalia msalaba, ukiangalia tu kwamba Yesu aliyotundikwa pale na uoni uokovu, utabaki tu kuona kwamba ni ubaya, lililotendeka ni baya, ni la kinyama, alipaswa kujirudia. Kwa mfano Yesu asingalikufa basi tusingalikombolewa, kwa sababu ulikuwa ni mpango wa Mungu. Kwa hiyo unapouangalia msalaba, usibaki tu kwenye ubaya wa msalaba. Angalia faida inayotokana na huo msalaba. Ni msalaba ambao umetukomboa. Angalia lililo jema, angalia lile ambalo ni la mwanga, angalia lile ambalo linapita giza. Tunapaswa kuikaribisha nuru na yale yaliyo ya mchana. Kutumia nguvu nyingi kuiangalia na kuyapalilia yale mazuri ya upendo, urafiki, msamaha, huruma, upendo wa kindugu na wengine na mengine mengi ambayo yana maana katika maisha yetu. Tusikubali giza, na kwa sababu hiyo nuru lazima ituangaze.
Tujirekebishe sana juu ya kuona mabaya tu katika maisha yetu, katika nafsi zetu, na kusahau hata kuna mambo mazuri katika maisha yetu. Kwa mfano tu uhai. Uhai ni jambo jema, uhai ni jambo zuri, lakini ukiangalia sana mabaya ambayo unakumbana nayo katika maisha yako, hata uhai unaonekana na wenyewe ni mbaya, angali uhai kwako ni nuru. Tutazame kwa hiyo sio yaliyo mabaya, bali tutazame yale ambayo ni mazuri, yaliyo ya chanya, yale yaliyo ya nuru. Yesu anashutumu kwa kusema kuwa nuru ilikuja ulimwenguni, lakini wanadamu walipendelea giza badala ya nuru, kwa sababu matendo yao yalikuwa mabaya. Kuna kazi nyingi mbaya, yaani uovu ambao watu hufanya, kwamba wanapanga kwa maslahi yao wenyewe, nasi tunakuwa tunaumia kwa sababu hiyo. Watu ambao ni wazito, kwa mfano kwenye serikali zetu, wanasiasa, wachumi, watu walioshikilia labda huduma kubwa ambazo zinahusiana na moja kwa moja na wananchi, kwa mfano huduma ya maji, huduma ya umeme na huduma nyingine kubwa, wanaweza kufanya hujuma tu ili watu waumie. Wapo watu hawa ambao wanakataa nuru na kuikumbatia tu giza na kulikumbatia tu giza. Hawa ni sawa na wale ambao Yesu alikuwa anasema kwamba nuru imekuja ulimwenguni, lakini wanadamu wamependelea giza. Wale wote ambao wanashikilia vitengo maalum vinavyohusiana moja kwa moja na huduma za mwanadamu au huduma za binadamu au huduma za kibinadamu, na wana block au wana fanya juu chini kiasi kwamba huduma hizi haziwafikii walengwa, ujue kabisa hawa wamechagua giza, hawajachagua mwanga uliokuja ulimwenguni. Kumwonea mwenzako, kumkanyaga mwenzako, kumtesa mwenzako, kumteka mwenzako, kumdhulumu mwenzako, kumfanyia yasiyo haki mwenzako, huko ni kuchagua ya giza na kuto kuchagua nuru. Na kupitia hilo Yesu anatushutumu, kwani sisi wanadamu katika hali zetu na katika maisha yetu ya kila siku, mara nyingi tunakimbilia kuchagua giza badala ya kuchagua nuru, badala ya kuchagua yale ambayo yatampendeza jirani, yale ambayo yatamfanya jirani asitawi, yale ambayo yatamfanya jirani ajisikie kwamba kweli kwa huyu ndugu yangu naweza nikamuona Mungu. Kwa sababu Mungu anafanya kazi kwetu kupitia jirani. Endapo jirani atachagua giza, basi hatuoni nuru, tunabaki katika giza. Tubadilike kipindi hiki cha Kwaresma tunapoelekea Pasaka yetu na ambayo iko karibu kabisa. Upendo wa Mungu hauna masharti, hauwezi kulipwa, hauwezi kununuliwa au kushindwa. Sio kwamba Mungu anatupenda tu wakati sisi ni wazuri au tu ni wema au tunafanya yaliyo mema au wakati tunastahili. Yeye anatupenda hata tunapotenda mabaya, hata tunapochagua giza. Anatupenda kwa maana ya kututumia mtoto wake mwenyewe mpendwa ili aje kutuokoa katika hilo giza, ili tuweze kuwa wana wa nuru. Hatuna chochote cha kumlipa Mwenyezi Mungu zaidi ya kufuata maagizo yanayotujia kupitia wale waliotuzunguka, kupitia manabii, kupitia makatekista, kupitia mapadre, kupitia wale wote ambao wanatutangazia habari njema na kutufundisha habari za Mungu ambazo zinatualika kubadili maisha yetu ili yaendane na maisha ya kimungu, kwa maana ya upendo, kuishi upendo sio kwetu tu peke yetu bali hata kwa jirani. Hebu badilika basi, badili mienendo yako. Kama ulikuwa ni mtu wa kuchagua giza, ni wakati sasa kusafisha moyo wako ili uchague mwanga. Kama ulikuwa ni mtu wa kuangalia mabaya tu kwenye maisha yako, uangalie hata yale mema Mungu anakutendea kila siku. Umekuwa kipofu kwamba huoni mema ambayo unatendewa na Mwenyezi Mungu kupitia majirani zako, kupitia wanaokupenda, kupitia wale walio karibu nawe. Basi ni wakati sasa wa kufungua macho ili kuona mwanga na sio giza tu. Basi Mungu akubariki sana na kutakia Jumapili njema, na muwe na wakati mwema katika familia, na Mungu awajalie yale ambayo mnahitaji katika maisha yenu, hasa yale ambayo yanaashiria mwanga. Na pale nyumbani basi kama kuna msalaba, mtazame msalaba leo, msali sala ambayo mnafikiri inalenga kumkabidhi Yesu Kristo mahitaji yenu, kama kuomba ulinzi na kuomba baraka na pengine kuomba mwongozo katika yale tuyafanyayo. Tumsifu Yesu Kristo.
Kwa siku nyingi atakushibisha, kwa siku nyingi atakushibisha. Na Bwana uwe pamoja nami katika taabu yangu. Nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu. Mungu wangu, Baba wangu, nitakaye wangu, Mungu wangu, nitakayemtumaini. Mungu nitakayemtumaini. Mungu wangu, Baba wangu, nitakaye wangu, Mungu wangu, nitakayemtumaini. Mungu nitakayemtumaini.